What's good familia, na karibu tena kwenye channel yako pendwa sana. Na tazama, Zaiylissa amejibu mapigo jamani. Mapigo haya yamejibiwa kifashion kwenye lile swali la kwamba je, Zaiylissa ni mjamzito ama sio mjamzito? Basi bakia na mimi Foevah Dee na subscribe, like na kucomment ili uweze kufahamu je, ni kweli Zaiylissa ni mjamzito au sio? Na video imeanza kwa matashtiti makubwa sana. So Zaiylissa bwana ni mjanja na anaendelea kuonyesha ukomavu wake kwenye game, ukomavu wake kwenye kuwa superstar hapa Tanzania. Kwanza amefanya intro kubwa sana ya kifashion kuhusiana na sakata lake la waja kumsema kama yeye ni mjamzito au sio mjamzito. Sasa mimi leo niko hapa na wewe hapo kututhibitishiane ni kwa jinsi gani ambavyo Zaiylissa amejibu hili swali. Je, ameamua kujidhihirisha wazi kwamba yeye ni mjamzito ama ameweza kuficha ili hii siri kwamba yeye ni mjamzito? Sasa bakia na mimi hapa mwanzo hadi mwisho. So photoshoot kwanza, behind the scene ndo mambo yalivyokuwa. Nafikiri hapa unaweza kuona mwenyewe kwa macho yako kwamba kitu gani ambacho kinaendelea. Ama unataka nikufanyie zooming, yani nikuzumie kwa karibu kabisa uweze kuona. Basi haya hapa, tazama kwa makini. Basi finally tunasema mambo kwa ushahidi kabisa. Natumaini kama wewe umekuwa na doubt na unajiuliza kwamba hapana bwana, Zaiylissa sio hivyo, basi naona doubt zako zitakuwa zimekuwa okay sasa hivi. Basi kwa maoni yangu mimi hapa nimesha kuonyesha kitu ambacho kiko live kabisa, na wewe hapo kama umekiona kitu ambacho na mimi nimekiona, basi ni ruksa sana kucomment hapo chini. Je, wewe umethibitisha, yani umepata jibu la ndio kwamba Zaiylissa ni mjamzito au umepata jibu la hapana, sio mjamzito? Na kama umegundua kwenye hii style ambayo amekuja nayo Zaiylissa, kwanza amejilipua sana sasa hivi, yani sijawahi kumuona Zaiylissa amevaa nguo fupi kiasi hichi. Hii ndiyo mara ya kwanza yani kabisa. Na timu yake imeweza kufanya kitu kikubwa sana. Timu ya makeup, timu ya kumvalisha, yote imeweza kujoin forces na wakafanya kitu kikubwa kuendelea kuweka mambo sawa upande wa Zaiylissa, kwa sababu kama umezingatia sasa hivi Zaiylissa afanyi movies sana, afanyi mambo ya kuonekana hadharani kwa wingi sana. Kwa hivyo basi hawa wameweza kumleta tena mjini na kumuonyesha kwamba hapana, Zaiylissa bado yuko active na anaendelea na michongo mingine kama kawaida. Lakini ukweli ni kwamba anahitaji muda wa kukaa sana ndani, kuendelea kujipanga. Nafikiri hapo umenielewa. Sasa tumependa kwanza alivyokuja na hichi kimini mini skirt style, kitu ambacho kimekuwa kizuri sana, tumependa, tumeona, na ukweli ni kwamba masuala ya fashion Zaiylissa anapendeza kivyovyote vile. Sasa haya, upande mwingine ndio huo anaendelea kukuonyesha ni jinsi gani ambavyo hii corset imeweza kuziba mambo. Na siri nyingine ni kwamba ukiweka kitu cheusi, hata wewe kama ni mtu wa kitambi, leo nakupa fashion tip, uwe unavaa nguo nyeusi. Nguo nyeusi huwa hazionyeshi uhalisia wa tumbo la binadamu. Kwa hivyo basi ndio maana kwa ndani ametanguliza kitu cheusi, alafu juu, yani ndani hiyo ni corset nyeusi kwanza imembana, alafu juu sasa amekuja na corset tena nyeupe ambayo ni transparent. Basi tumependa hizi picha, hizi picha ni kali sana, zimeeditiwa vizuri sana, zimeeditiwa kwenye advantage ya Zaiylissa, lakini pia zimeeditiwa kwenye advantage ya uzuri uzuri. Tuendelee kumuona mrembo wetu jinsi ambavyo alivyokuwa mzuri. Basi ameweza kuvalishwa na designer wake wa siku zote, mimi sitaki kumtaja, wewe unamjua. Ukimwona Zaiylissa basi unamuona huyo mtu. Na kitu kingine ambacho tumekipenda zaidi, tumependa jinsi ambavyo Zaiylissa ni mpole, mzuri na pia ni mcheshi sana anapokuwa set, lakini anapokuwa na watu wote, marafiki ama watu ambao anafanya nao kazi. Endelea kusubscribe sana kwenye channel yetu, endelea kucomment kwa wingi sana, lakini pia share video hizi hapa na watu wako wa karibu, tuweze wote kujibiana hili swali. Na mimi nakusubiri hapo chini kwenye comment. Comment yangu itakuwa ya kwanza kabisa.